Wakati kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kikirejea nchini Tanzania kutoka nchini Botswana kilikokwenda kulazimishwa suluhu na Jwaneng Galaxy katika mechi ya ligi ya mabingwa soka barani Afrika hatua ya makundi, huku taarifa tamu kwa mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi ni kusainiwa kwa winga anayejua kufunga na kuasisti aliyekuwa akiwaniwa pia na vinara wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara NBC Dar es Salaam Young Africans. Winga huyo aliyesainiwa mkataba wa miaka miwili baada ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu mpya Abdelhak Benchikha kuridhia ni Ladack Chasambi anayekipiga Mtibwa Sugar akiwa amepandishwa msimu huu kutoka timu ya vijana ya Under 20 inayoshiriki ubingwa wa ligi ya umri huo kwa msimu wa 5 mfululizo. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na gazeti la Mwanaspoti, imeeleza kuwa usajili wa Chasambi ni wa kwanza kwa Benchikha na Simba kwa ujumla ukija kabla hata ya dirisha dogo la usajili halijafunguliwa. Hata hivyo, klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kupitia msemaji wake Tobias Kifaru Rugarambwike amesema kuwa hizo ni tetesi na bado Mtibwa hawajapokea taarifa yoyote kutoka katika vilabu vinavyomwania mchezaji huyo ikiwemo Dar es Salaam Young Africans na wekundu wa Msimbazi.
Mimi niseme bado bana, hatujaridhia, bado hatujaridhia, pamoja na tetesi ambazo zimetapakaa kwenye vyombo vya habari nchini kuhusiana na kinda huyo Ladack Chasambi. Anazungumzwa sana sana na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, kinda kweli kweli huyu, lakini mwenye uwezo mkubwa sana sana. Bado taarifa hazijawa rasmi kwetu, ziko tetesi ambazo zimetapakaa kwenye vyombo vya habari vikihusishwa Ladack Chasambi kutakiwa na vilabu kadhaa vikubwa hapa nchini. Kwetu bado hatujawa na taarifa yoyote, kupitia tu vyombo vya habari vikielezea baadhi ya vilabu kumuinda nyota huyu.
Na pengine kuna taarifa yoyote labda Simba wameshaileta kwenu sasa kuonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyu? Alikadhalika Dar es Salaam Young Africans nao pia wamehusishwa kutaka kumnyakua kinda huyu kutoka Mtibwa ya huko Manungu Turiani Morogoro. Tobias Kifaru.
Bado hatujawa na lolote ambalo tunalifahamu sasa, lakini milango iko wazi, milango iko wazi kuja kufanya mazungumzo nasi. Milango iko wazi na sisi hatumzuii mgeni kufika nyumbani, afike tuzungumze. Kama anania, inawezekana amefanya, vilabu vimefanya mazungumzo na nyota huyu, vilabu vimemsha.
Na sasa taarifa hizi za kwamba Mtibwa pia wameridhia na hata Simba kueleza wameipiga bao Dar es Salaam Young Africans kwamba tayari wamemchukua mchezaji huyo, unazizungumzaje?
Ndio taarifa kamili utazipata kutoka kwa Tobias Kifaru, ndizo taarifa rasmi. Hizo taarifa nyingine sio rasmi bwana. Taarifa nyingine zitasemwa na msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Mtibwa, ndio ambaye anaweza kulizungumza hili baada ya kamati kuu ya utendaji kufanya maamuzi kuhusiana na hili ambalo linasemwa semwa ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini haijawa hivyo. Sisi hatujafikiwa na kiongozi yeyote wa klabu yeyote kufanya mazungumzo nasi. Ziko tetesi ambazo zimetapakaa. Nadhani itafika wakati watakuja kupiga hodi na sisi tutawakaribisha. Milango iko wazi kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa, tuweze kulizungumzia swala la kinda huyu Ladack Chasambi.
Chasambi mwenye umri wa miaka 19 anasifika kwa umahiri wake wa kumiliki mpira, kupiga chenga na kutoa pasi zenye macho, mbali na uwezo wa kufunga na kuasisti, ambapo hadi sasa katika ligi kuu amefunga bao moja na kuasisti mara tatu. Katika misimu miwili iliyopita, mchezaji huyo aliibuka mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya ligi kuu ya vijana ya chini ya umri wa miaka 20, yani under 20, akiwa na Mtibwa inayoonekana kama imejimilikisha taji la michuano hiyo kwa kulibeba misimu mitano mfululizo, ikiwamo ya msimu uliopita ilipoifunga Azam Kwenye fainali. Simba iliyopo nafasi ya tatu katika ligi kuu ikiwa na pointi 19 baada ya kucheza mechi 8 tu, inadaiwa ipo kwenye mipango ya kushusha majembe wa kuimarisha kikosi hicho chini ya Benchikha aliyechukua mikoba ya Roberto Oliveira Robertinho, huku ikielezwa kocha huyo atafyeka wengine wanaoonekana kuwa mzigo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like, share, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.